Nizungumze na watu wa kule mtandaoni. Jamani, kama leo simu zimekuwa nyingi sana leo, yaani kihesabu moja moja hivi zinafika kama 80 leo tu, yaani simu zinaita tu, zinaita tu, zinaita tu. Zingine ni za nchi za nje huko, nafikiri kuna mpaka watu Marekani, kuna Uingereza, ziko nyingi. Na kawaida kabisa kibinadamu huwezi kuongea na watu wote hao kwa simu mkasikilizana, huwezi. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo huo. Maana pia niwaombe tu, nina uwezo wa kusoma message alafu nikajua labda shida ya huyu na huyu na huyu yakao ni hii moja, alafu nikajua jinsi ya kuishughulikia. Kwa hiyo naomba tu tusipige simu, tusipige simu. Uwezo wangu mimi wa kuongea na simu kwa siku na watu labda tu ni watu wangapi? Watano tu, maana pia majukumu ni mengi, watano tu, na hawa watano wenyewe tunaongea haswa. Kwa hiyo naomba tu mwe mnaandika message, mimi nitaona, na pia nitakuwa nafanya ibada shirikishi hapa na nyie pia nikiwahudumia kabisa. Kuna ndugu mmoja umeniandikia message leo, naomba unisikize vizuri hapa. Kuna ndugu mmoja huko hapa Arusha, umeniambia huko maeneo ya Njiro kama sikosei, na kabisa ukaniambia kuna jambo lako la kibiashara, ukaniomba nikuombee, maana kwenye video ya jana ya unabii kutimia ule wa Polepole nimetaja nikasema figa kiasi fulani cha fedha. Kwa hiyo nitakuombea leo na Mungu atakufungua, na akikufungua fanya kama ambavyo umeweka nadhiri ndani yako, kile ambacho umeweka nadhiri kwamba mtumishi, naomba unisaidie kwenye hili, likienda nitatimiza hiki ambacho umesema. Bwana atakusaidia na kitatimia, na ufanye kama ambavyo umekusudia ndani yako. Lakini pia kuna mwingine yuko kule, nafikiri nimeona ile namba ni ya Marekani kabisa, ukaniomba kwamba unaomba mimi niwe mzazi wako. Ni jambo jema, ni jambo zuri, na mimi kabisa message hiyo nimeiona kwa njia ya WhatsApp. Endelea kufuatilia mafundisho ambayo nayafundisha. Wakati mwingine pia hata hilo ambalo unalihitaji nimeshalifundisha, lakini endelea kufuatilia mafundisho, na kila mafundisho ambayo nayatoa unaandikia message kwamba nimeona hiki, alafu useme na Bwana atakufungua. Kwa hiyo ziko nyingi, naongea tu hivi ili kwamba si kwamba nakataa kupokea simu, hapana, sikataa kupokea simu, na si kwamba sijui uhitaji wenu na ufahamu, lakini anayeponya ni Mungu, na tunapokuwa watu wengi, basi lazima kuwa na nini na ka utaratibu fulani ambako katasaidia watu wote. Nitaongea na wewe mmoja wa pili, alafu nimechoka. Je, hawa wengine umeona eh? Itakuwa ni shida. Kwa hiyo naomba tu niandikie message, mimi nitazisoma vizuri, alafu nitamwaga kwa magrupu, alafu nitakuwa nitatoa video kwamba watu wa wenye labda wenye uhitaji huu, nitakuwa naweka video hapa, tunaomba, tunasali, alafu utafunguliwa. Na ukishafunguliwa basi zile formula uzifuate. Formula za uchumi zinaeleweka, uzifuate. Kama ni afya ni vile vile formula uzifuate, uwe ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Mwandike tu message za kawaida. Wale ambao mko nchi za wenzetu huko, basi mtumie WhatsApp. Na nafikiri wale ambao mna simu za WhatsApp, niandikie WhatsApp. Namba hii hii ambayo inapita hapo chini, msipigie hii namba. Mwandike tu hapo message, nitaona, nitasoma, alafu nitahudumia na Mungu atawasaidia. Haleluya. Basi naomba tu nisome mstari mmoja hapa leo, alafu tuingie kwenye maombi. Kitabu cha Joshua, Joshua 24. Hebu tu nianzie mstari ule wa 14 alafu nitaishia wa 16. Anasema hivi, huyu ni Joshua anaambia wana wa Israeli, anawaambia hivi: basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyoofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto ya huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ya baba zenu waliotumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Labda niishie hapo. Naomba kila mmoja hapa nisikilize, hapa Arusha kwenye audio na kule Ziwani kwenye video kule na kule YouTube. Ukitaka Mungu akuinue, ukitaka Mungu akubariki, ukitaka Mungu akusaidie, lazima na wewe uchague kama Joshua. Joshua amewasaidia watu, familia yake ile, kwa maana ya wana wa Israeli, wakaingia katika nchi ile ya Kanaani. Joshua amekuwa mzee, babu, hana nguvu tena, anaambia sasa ni hivi, wajukuu zangu, wanangu, sikilizeni, leo mchague kuitumikia miungu ile ya baba zenu au miungu ile ya Waamori, mchague nyinyi. Lakini mimi Joshua na familia yangu tutamtumikia nani? Mungu. Mtaamua nyinyi. Na ni kweli, baada tu ya Joshua kufa, yaani hawajachukua muda mrefu, miungu ile ya Waamori fanyaje? Wakairudia, wakasahau yale yote ambayo Mungu aliwatendea, kwamba Mungu aliwavusha mto Yordani, wamesahau. Mungu amewatoa Misri, wamesahau, wamesahau yote yote yote. Na ndio maana Israeli inakuwa ina grafu ya kupanda na kushuka, inapanda na kushuka. Leo amani, kesho vita, mwaka huu utulivu, hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Wana tabia ya kumsahau Mungu. Kuna sisi watu tulioko hapa Arusha na mikoani, tuchague kumtumikia Mungu kwa shida, kwa raha, kwa mvua, kwa masika, kwa kiangazi, kwa magonjwa na kwa afya. Tuchague hivyo. Ndio maana wengine kabisa hapa Mungu tu anawajaribu tu, jaribu dogo tu, ili akuone, je, unasimama na yeye? Jaribu dogo tu. Mwingine jaribu la ndoa tu, mwingine la uchumi tu, anapigwa umasikini labda mwaka mmoja tu, alafu Mungu anamwangalia, je, katika huu masikini utashika ya Mungu au utaingia njia nyingine? Mwaka tu, wengine mpaka miaka 3, wengine mpaka miaka 5. Kuna mtumishi mmoja hapa, nisimuongee jina, na sasa nafikiri kutaja watumishi majina nimeacha, sitaji tena. Sasa hivi nataka niongee tu, kwa sababu kuna wengine hapa nikiwataja italeta shida kwa wengine, tutaharibu imani za wengine hapa, mpaka watu kabisa waelewe maandiko vizuri. Huyo mtumishi amesota na umasikini miaka 30, 30 years, 30. Siku ambayo Mungu amemuinua, kamuinua kwa viwango vya juu sana, vya juu mno, vya juu sana, vya juu sana kiuchumi na familia, vya juu sana. Na ile baraka ambayo Mungu amemuinua haitaishia tu kwake, itaenda mpaka uzao wa nne, uzao wa nne. Lakini miaka ngapi? 30 amejaribiwa. Ni mtumishi ambaye ni maskini tu hivi. Wewe njia ambayo unapita ngumu, je, umeendelea kumshika Mungu? Mwingine tu labda tu ni jaribu la maneno, labda tu anasema kuna mtu ameongea kauli ya kumuuzi tu. Je, utaendelea kumshika Mungu? Hata hapa kanisani pia, hapa Arusha tuna mfano dhahiri shairi kabisa. Kuna watu tu baada ya kubarikiwa hapa hawapo tena kabisa kabisa. Bahati nzuri mifano ya hapa Arusha sio ile ya umaskini, yaani ile ya shida. Ah, hapana, sio ile. Hapa Arusha kituoni hapa pameingia watu wengi sana hapa hapa, wote baadhi, yani wengi wao hakuna mtu akija kurudi hali imekuwa mbaya, mtumishi, hali imekuwa mbaya. Yani sasa na nini na mwanampotevu kaomba urithi kwa baba yake akapewa. Baba anamwambia hapana, kwani wewe huoni kwamba haya yote ni ya kwako, huyaoni? Ah, hapana, nipe tu urithi wangu, nipe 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 nipe. So kuna watu kabisa maombi yetu ni hivyo, nipe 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 nipe. Akishapewa anasahau Mungu yule wa Israeli, Mungu yule wa Isaka, Mungu yule wa Yakobo, wa Abrahamu anamsahau, arudia miungu ya Waamori, ya baba zao. Kuna watu kabisa mimi nimewaombea na wakapona, kesho kutwa wamerudia mila tena bila haya, bila aibu kabisa. Mimi kuna watu kabisa sitaki hata kuongea nao kabisa kabisa kabisa. Nataka tu nikuwe tu na amani tu, tukae tu na amani tu. Kwa sababu gani? Wewe mimi kwa mkono wa Mungu nimekuombea, umefunguliwa, alafu umerudia ile mila, alafu leo hii mimi nije hivi nikwambie Bwana asifiwe. Bwana yupi anasifiwa? Bwana yupi? Eti Bwana yupi huyo? Hamna bwana, hamna anasifiwa hapo. Nimekutoa kwenye mila za Kimasai huko, za Kifipa, za Kizigua, za Kisukuma, nimekuondoa huko. Na sasa Bwana anakusaidia unavuka, alafu kesho unarudia ile mila yako ya Kisukuma au ya Kimasai au ya Kizigua, alafu niambie mtumishi, Bwana asifiwe. Yupi? Bwana yupi huyo? Moses, Bwana yupi? Hamna, hakuna. Kwa sababu mimi na Bwana wangu Yesu Kristo, si ndio? Na wewe una wa kwako. Tukae basi pamoja na huyu Bwana Yesu, tuongee nani? Na Yesu. Sasa tayari wewe una mila zako. Kwa hekima tu na kwa upendo ninaokupenda na kuacha tu kwa amani kabisa, bila kujali wewe ni rafiki yangu, ni jirani yangu, ni ndugu yangu. Kwa amani tu, kwa amani tu, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Jamani, jamani, naomba niongee na naomba kabisa watu wa Huduma ya Kristo Arusha na mikoani mnielewe, mimi ni mtumishi wa Mungu, sawa sawa, eh? Wengine kabisa ni marafiki zangu, ni majirani zangu, ni ndugu zangu, lakini mimi nina kofia nini ya utumishi. Siwezi kuishi kawaida kawaida. Mimi nina kofia ya utumishi ambayo watu wote hapa mnanitegemea mimi, si ndio? Niongee na Mungu nije hapa kwako, si ndio? Sasa leo hii mimi nianze kujimix mix huko, nijimix kweli? Haleluya, Bwana asifiwe sana. Naomba kabisa, unataka Mungu akusaidie, chagua. Umeamua kutembea na Mungu kwa kupitia mtumishi wa Mungu huyu Stephen Jacob, basi tutembee wote kwa shida, kwa raha, si ndio? Kwa mvua, kwa masika, tutembee. Na bahati nzuri, ukifanya maamuzi ya moyoni yale yale yenyewe yale, Mungu hawezi kukuacha. Yaani Mungu sio katili kiasi hicho. Mimi nawaambia watu, hata pia aliongea Yesu, ombeni, msaje, msiingie nini majaribuni. Kwa nini? Mtu ambaye kabisa amemshika Yesu vizuri hivi, hata majaribu haya unayaombea tu, unavushwa. Ni raha iliyoje hiyo, kubwa sana, lakini watu hawaoni hiki kitu. Naomba tu niseme, kwa sababu nikisema hivi ndiyo nasaidia, ndio nawasaidia. Yaani msirudi nyuma. Nimeona hata usiku kwa mkia leo watu wana bandiko kwenye unyayo wa mguu, yaani watu wamepona. Mimi leo Mungu ameniambia hivi usiku kwa mkia leo, kaniambia angalia mguu wako. Nikaangalia, nikamwambia mbona hakuna shida? Nikamwambia ngoja nikuonyeshe jinsi ambavyo mnavyotembea nyinyi. Nikamwambia nionyeshe. Nikaangalia mguu wa kushoto, nikamwambia mbona hakuna? Nikamwambia sio wa kushoto, angalia wa kulia utaona. Nikaangalia nikaona kuna kibandiko. Nikamwambia sasa Mungu, hii ni nini? Na mimi sitaki kukaa inauma lakini nabandua. Ama sasa ndivyo ilivyo, kawaambie watu wabandue vibandiko kwenye unyayo wa kulia mguu wa kulia wa mguu wanavyo, kwamba huu mwili wote umeokolewa, lakini mguu wa kulia kwenye hapo chini kwenye nini unyayo huu kuna kibandiko cha maumivu wanacho. Sasa mguu wa kulia, si unajua maana yake? Huwa kila siku nafundisha maana yake ni nini?
Mguu unaoelekea uchumi.
Uchumi, yaani mambo ya kazi, kazi zote za kimaendeleo za kiuchumi huwa ni kulia, mguu wa kulia au mkono wa kulia. Kazi zote za kiroho kushoto, sawa sawa. Sasa ukiona hivyo, unaona hawa watu kuna shida ambayo Mungu mwenyewe anakasirishwa au anakwaza na nini na kibandiko hicho, kwamba watu wanakuendea Mambo ya wapi? Mambo ya kale. Nimeambiwa leo mimi nimeambiwa leo kwamba watu wakishika tu pesa hivyo tu wanasahau mambo yote, wanashika nini? Mambo ya kale. Na ni kweli, kabla Mungu asubuhi, kabla Mungu, ni kweli. Hata mimi nimeyashuhudia sana katika kila mahali ambapo umenituma, nimeombea watu kiuchumi wanafunguka, lakini wanarudia wapi? Warudi nyuma. Wachache warudi nyuma. Kuna mama zangu fulani hapa nisiongee, kuna mama zangu fulani hapa nisiwaseme, wote hapa nyinyi mama zangu wote, wote, wote hapa, lakini hao nisiongee. Hawa mama wamemshika Mungu sawa sawa, yaani kabisa, unaona tu kabisa kweli kuna vibandiko, lakini wanaving'oa kwa maumivu hivyo. Na karibia kila siku hawa mama hao na watwanga kila siku nawasema, hakuna ibada hapa, yaani nawasema kila siku. Kwa sababu gani? Kuna kitu naona, yani kuna kufuatiliwa sana na kuona kuna kuja hapo nyuma. Haleluya! Lakini wao wenyewe hawa mama wameshaamua kutembea na Yesu mbele, yaani kabisa wameamua kutembea na Yesu mbele hivi. Lakini kuna wengineo, wewe mtumishi, niombee nifanikiwe, mengine tutajua, tasovu, lugha ya mtaani, tasovu. Anawaambia Yoshua, chagueni leo mtakayemtumikia, ni miungu ya Waamori, ni ule ukoo wenu. Kuna watu kabisa hapa wanaadhimisha ukoo, naadhimisha ukoo wa Gumbo, alafu namwakilisha babu yangu mimi anaitwa Mzee Raymond na nini naadhimisha ukoo wa Mzee Raymond, alafu yani nichukue mizimu ya Mzee Raymond kule nilete hapa, wanangu waanze kupata shida hapa, waumweumwe manuksi, eti kisa naheshimisha ukoo. Mi ukoo wangu ni wa Yesu. Mi ukoo wangu ni wa mbinguni, sio huu. Yani hapa duniani nimekuja, lakini ukoo wangu huko mbinguni, huko huko huko, sio ule wa Gumbo. Mimi sio kabisa. Ndio maana hivi watu wangu walioitwa kwa jina nani? Kwa jina langu. Yaani ukiokoka tu sanemu yako inabadilika, inakuwa nani? Ya Mungu. Sio kama yani kiroho ina change. Tunaambiwa sisi ni wana wa nani? Wana wa Mungu. Sasa mwana wa Mungu anatakiwa achukue nini? Majina ya Mungu, si ndio? Kwani hata pia kwenye kuomba, kwa mfano wewe hapo ulipo ukiwa na shida, kuna mtu unamfuata. Kwa mfano unaweza ukaenda kwa mzazi wako, si ndio? Ukaanza baba, umeona eh? Baba nisaidie, au mama au mwenza, si ndio? Jina la nani? La yule, kwa sababu sisi tumezaliwa mara ya pili, baba yetu ni nani? Yuko mbinguni, Yehova. Tunaomba kwa jina la nani? La Yesu. Kwa nini Yesu? Ndio ukoo wetu sisi. Sisi ukoo wetu ni wa Yesu sisi. Yaani mimi ingefaa nito hivi Steven Jacob Yesu. Yaani itoka nito hivyo, yaani Steven Jacob Yesu. Kwa sababu gani? Mimi nikiwa na shida nenda wapi? Kwa Yesu. Siendi kwa baba wala kwa mama, ni kwa Yesu. Maana nimeitwa kwa jina la nani? La Yesu. Sasa wengine sasa wamechanganya majina sasa, wanaitwa kwa jina la Yesu, baadaye kona ukooni huko, wameenda kwenye ukoo huko. Sisi ni ukoo wa nani? Ukoo wa mbinguni. Na mimi nawaambia watu huduma ya Kristo, kila mtu apambanie maisha yake. Mimi nawaambia ukweli, siwafichi. Mimi sikwambii pambania ukoo, pambania maisha yako, kama ni mwanaume na mke wako na watoto wako, kama ni mwanamke ya mume wako na watoto wako, pambania hapo. Sisi wengine tuache, si ndio? Sisi wengine unajua ukoo wa mzee Raymond kule kwetu kuna mzee anaitwa Mkomwa, babu wangapi? Kama watatu huko, chifu yule. Sisi ni wa ukoo wa chifu Mkomwa. Hamna Mkomwa hapa wala Mkomile.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mchungaji, ni ndio hivyo. Ndio hivyo. Yaani hii ndio shida kwamba sasa unahubiri alafu baba yako amekaa pembeni. Ndo tuelewane, ndo tuelewane. Yaani ndo tuelewane. Ndo tuelewane hivyo. Ndo tuelewane. Kama mzee ataamua yeye aadhimishe mkomo, atajua mwenyewe ni sawa. Yaani ndo tuelewane. Yaani ndo hivyo hivyo. Kama ni kwinini kwa wote tu, hamna kwamba eti hii ni ya watumishi, hii ni ya wengine, hii ni ya wote. Hii ni ya wote. Kuna watu kabisa hapa wanarithi magonjwa. Kwa sababu gani? Njoo angalia tu. Ukoo. Ukoo. Unajua huu ugonjwa alishawahi kupata babu yake. Alishawahi kupata, unajua bibi yake wa bibi yake aliupata. Na huyu mtu kiangalia anafuata mambo ya ukoo, papenduka by sector. Yaani yuko bamba tu bamba hivi ameshikilia ya ukoo. Kuna ukoo watu wakifika umri fulani lazima wakatwe miguu, miguu iondoke. Koo nyingine wanaume hawafiki miaka 60. Yaani hawafiki. Na kabisa huyu mtu amechukua mambo ya ukoo, ameshika vizuri bila kuchunguza kama huu ukoo una nini. Wanaume huu ukoo wana issue gani, wana nini? Au wamama wakoje? Chunguza kwanza uangalie ukoo wenu una nini. Mimi ukoo wangu naujua. Mimi naujua ukoo wangu una nini. Una nini kwa kila umri najua una nini. Tena kipindi kile nikiwa da mwaka 2013 nikampigia simu yangu mdogo, nikamuuliza kuhusu historia ya ukoo ikoje, iko vipi. Babangu mdogo yule mambo ya ukoo anayajua vizuri. Nikampigia simu, maana yeye ndio ukoo. Nikampigia simu, "Haya baba, hebu niambie ukoo ulianzia wapi?" Ananipa story, nilikuja hivi, akanipa story. Nikamwambia na hili, hata hili unajua hili. Mambo mengi akaniambia. Akajua oh, alafu hii shida ya huu ukoo ndio hii hapa. Alafu hii shida ina kila mtu, ina kila mwenye ukoo pale. Nikaanza kujitenga mdogo mdogo, kidogo kidogo, hivyo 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 hivyo. Baadaye huyo nikaondoka kabisa ukoo Uziguani kwetu kule hivyo. Nawapenda ndugu zangu wale Wazigua wenzangu wale, nawapenda kabisa vizuri kabisa, nawapenda, nawatakia amani, lakini kwenye ishu za maisha ya mtu mmoja mmoja, naishi maisha yangu. I live my life, naishi nini maisha yangu. Mtumishi, kuna hiki hapa, tushirikiane tu, no problem. Lakini mambo yale ambayo yanaungana na mambo ya ukoo ukoo nimeacha, na tangu nimeacha mimi kabisa naweza nikathubutu kusema katika vijana kwenye ukoo wetu wa Zigua huu, acha niache, acha niseme, si nikaleta habari zingine hapa, hata tusiseme. Lakini kuna mambo yale ya nyota ambayo jana niliyafundisha Jumapili. Kuna mambo fulani ya nyota katika ukoo wangu huu ya kwangu. Tuache tu, nishie tu hapo hapo. Lakini nimeanzia wapi? Nimechunguza, nimeangalia, nimecheki. Sijaishia tu kwa baba, hata pia upande wa mama hivyo nimecheki kote. Hii huu ukoo una nini kuanzia uzao wa nne kuja mpaka hapa, kuna nini cha asili ambacho kila mtu anacho? Kipi? Kuna nini ambacho kila mtu anacho? Kipi hicho? Alafu je, hicho ambacho anacho huwa kinaletea matokeo gani? Nikagundua ni hiki hapo, ni hiki hapo. Wengine sikuwaambia moja kwa moja, nimewaambia kwa kufunika. Maana mambo haya ukoo haya nyinyi acheni, mimi naongea hapa, lakini mambo haya ukianza kuyaongea wengine nimewaambia tu indirect, wengine kabisa moja kwa moja hivi, bwana, hii ngoma iko hapa, hii kitu hapa kitoka hii. Bwana asifiwe sana. Nini kinakusumbua wewe? Angalia cheni, angalia umeungwa wapi. Kuna mpaka makanisa fulani wana tabia za kufanana, yaani kama ni shida kanisa zima wanalo.
Mtaona jamani, haya mimi naongea kiroho hapa, naongea kiroho. Kuna makanisa ukienda ulikuwa vizuri, ile umeingia tu hivi, ile nuru ifanyaje? Inaondoka. Chunguza hilo mwanzilisho wa hilo kanisa miaka ya nyuma kafanya nini kule? Bwana asifiwe sana. Nataka tuombe leo, tukate hizi chain za kurithi mambo mabaya ya ukoo, tuondoe, tuondoe. Kuna baadhi ya koo zingine, ukoo sio mtu mmoja mmoja, ukoo hawajawahi kushika hata milioni moja, milioni moja m hawajawahi kushika. Ziko koo hawajawahi kushika, yani babu hajawahi kushika, amekuja yani babu wa kwanza hajashika, wa pili hata baba yake pia hajashika, na yeye mwenyewe pia hajashika. Ukoo huo haujui milioni. Ziko koo hazijui hata magari, hazijui kabisa. Oh, ziko koo ambazo yes,
Nasema hata elimu shule.
Koo zingine elimu tu, elimu tu, hakuna wote, yani ukoo mzima hakuna mtu hata mmoja form four, hakuna form four three, hamna koo nzima hakuna mwingine, hata sio elimu nani tu uongozi tu, yani ukoo mzima hamna hata mmoja ambaye amewahi kuwa kiongozi kanisani, mtaani, dini, hakuna. Ni mkia tu, mkia tu, na mtu bado yumo tu, yumo tu na ukoo. Mimi nisikie vizuri, naomba niongee kauli ya Joshua kwangu mimi kabisa, mimi Stephen Jacob, namwangalia na Mungu hivi tap, yani namwangalia Mungu hivi. Alafu cha pili, Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, mtu asiyetunza watu wa nini wa nyumbani kwake, wewe bakuli basi yeye Mungu. Nikishuka hapa tap, familia kwangu. Sasa mimi kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, sasa familia haiishi wapi? Haiishi pale nyumbani. Wale wote ambao huyu Mungu wamemshika katika roho na nini na kweli, ndio mwisho hapo. Yule ambaye hajashika hatuendelei. Bwana asifiwe sana. Tukate cheni. Kuna watu mnasumbuliwa, kuna watu mnasumbuliwa na mambo ya urithi urithi. Wewe unarithi ugonjwa, watu wanarithi maendeleo, watu wanarithi mafanikio, watu wanarithi masikini, unarithi shida eh, unarithi madharau. Chunguzeni mtaona tu. Angalia watu ambao leo hii wanakudharau, si ndio? Eh? Haya, kaangalia baba yako, baba yako mkubwa au mdogo, shangazi zako, yaani utaona tu, au kaangalia bibi yako au babu yako, angalia uzao wa pili nini ile si vitukue ile angalia ile check, utaona tu kuna historia ya watu kudharaulika dharaulika hapo. Kwa mfano, huu ni mfano wa kweli natoka kwangu mimi upande wa mzee wa baba huyu kuna historia ya nini ya watumishi wa Mungu sana, watumishi wa Mungu huko sana. Njoo naangalia mimi hapa leo hii nani imetoka wapi? Kwenye ukoo, ukoo wetu huu wa huku huku kuna watumishi wengi wa Mungu sana wako. Bibi yangu mwenyewe alikuwa mchungaji, bibi mzaa baba hapa alikuwa pasta. Njoo angalia baba zangu wadogo, hiyo kitu ipo, lakini njoo angalie nani ameingiza kwenye ukoo hayo mambo. Bibi yangu huyu huyu, maana ukiangalia hawa Wazigua wote ni Waislamu, yaani Wazigua wengi, sio wengi, ni wote ni Waislamu wote. Wazigua wa Kristo ndio hawa ambao bibi yangu mimi ni Mnyamwezi na yeye pia alikuwa ni Muislamu. Alipoolewa kuja huku ndio akapindua mambo, akaipindua ndoa ile watu wakamfuata Yesu, wakampata Yesu. Kuanzia pale sasa kuja huku watumishi wapo tu, wapo tu. Haya, uzao wa pili, yani watoto wa mzee, njoo kwa mama Sesi hapa, tayari mchungaji, si ndio? Ukienda kwa baba yangu mkubwa Kuna mwingine anaitwa Elia. Ni watu wa umri mmoja na mimi, naye pia ametoka mchungaji, lakini pia ana mdogo wake naye pia ametoka, naye pastor. Alikuwa huko maisha ya hapa na pale, ujana mwingi, baadaye oh, pastor. Roho ya ukoo ufanyaje? Imemwingia. Hiyo ni roho iliyo njema, tunaipokea, tunaipokea. Sasa shida ni roho iliyo njema, lakini kuna namna ilikaa vibaya. Watumishi lakini maskini. Umeona eh? Bibi anatembea kupeleka injili hapa na huko, lakini kipindi hicho hicho kuna wakina Benny Hinn, si ndio? Eh. Kuna Kulola walikuwa na ma VX, manini yale ma TDI yale, ma defender yale, si ndio? Wanaingia porini huko. Yeye ni mguu na Biblia. Ni kweli ni utumishi wa Mungu, lakini kwa nini? Kwa umaskini. Mimi hiyo nimeikataa. Nimeikataa. Na sina. Na sina. Ilikuwa inaanzaanza, yani inaanzaanza, yani roho ya utumishi maskini inakufuata. Ina wewe tu, ina wewe tu. Kaambia wewe roho maskini, na kukataa kwa damu ya Yesu. Na sifuate nini? Nyendo zako. Nikakataa. Na siko hivyo. Mimi maunyonge haya ya umaskini kwenye utumishi sina. Sina kabisa. Lakini ukichunguza imeanzia wapi? Bibi alikuwa ndio hivyo hivyo. Baba zangu wadogo na wenyewe ni hivyo hivyo. Na sisi ambao tumeingia, ukiangalia mbona kama wanachukua mule mule. Roho inafanyaje? Inasafiri. Ni kweli unafanya kazi ya Mungu, si ndio? Lakini kuna karoho ka umaskini ka ukoo kanafukuzia hapo nyuma. Ni kweli wewe umerithi nini? Maendeleo au uchumi kwenye ukoo, si ndio? Lakini unapewa nini? Na kaugonjwa. Kwamba pata pesa na ugonjwa. Pata maendeleo na dharau. Unawekewa hivyo vitu. Unakataa kwa damu ya Yesu. Kama usimame. Sema nakataa roho mbaya za kurithi kwa jina la Yesu. Sema ninakataa kila roho za kuzimu za kurithishwa siku ya leo, ninazikataa kwa jina la Yesu. Kurithi magonjwa ninakataa. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kurithi maanguko, sema siku ya leo ninakataa kwa jina la Yesu. Kurithi dharau, ninakataa kwa jina la Yesu. Basi endelea kuomba, kataa, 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 kataa kila kurithi kubaya, kila kurithi kubaya Bwana akuondolee kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Ninakataa, nakataa, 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 nakataa. Nakataa kurithi umasikini, nakataa kurithi magonjwa, kurithi maanguko. Ninakataa kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Nakataa leo, nakataa, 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 nakataa. Oh, ninakataa sasa, kama ambavyo Yoshua alikataa kurudia miungu ya Waamori, kurudia miungu ile baba zao, nawe nakataa sasa. Mimi na familia yangu na kanisa hili tunakataa. Hebu kataa, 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 kataa. Oh, kataa, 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 kataa. Kataa, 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 kataa. Oh, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, ee Bwana Yesu, niinulie watu watakaonitenganisha na roho mbaya zote za ukoo wangu. Niinulie watu, niinulie watu watakaonishika mkono kuniondoa kwenye miungu ya Waamori, kuniondoa kwenye miungu ya Waamori kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, nipe muunganiko ya watu walio wema, watakaonishauri, watakaoniongoza, watakaoniombea, watakaonishika mkono. Ee Bwana Yesu, nipe watu sahihi Niondolee watu hasara, niondolee watu kuzimu. Bwana, niondolee, niondolee sumu za watu kwa jina la Yesu. Sema Bwana, nitendee, nitendee Bwana Yesu. Basi endelea kuomba Bwana kutendee, omba tu, omba tu hapo ulipo, omba, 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 omba tu kwenye audio, kwenye video, kwenye YouTube, omba tu, omba tu, omba tu, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo Bwana niunganishe leo, unganisha watu wako sasa na watu e Bwana wa hatima zao, unganisha watu wako e Bwana wakuone wewe Bwana, wakumbuke watu wako sasa, unganisha e Bwana Yesu, wakapokea uponyaji, wakapokea uzima, wakapokea kuinuka, waunganishe e Bwana, maana e Bwana Mungu wewe umemuita Yesu Kristo kuja hapa duniani ili watu wako wakuelewe, wewe na uzima wa milele. Na naomba e Bwana, inua watu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema asante Bwana Yesu kwa kunionekania, asante Bwana Yesu kwa kunipenda, asante Bwana Yesu kwa msaada wako. Sema asante Bwana Yesu kwa kunitunza, asante Bwana Yesu kwa Roho yako Mtakatifu. Kaa kimya nikuombee sasa, kaa kimya nikuombee kwenye audio, video, kaa kimya nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, asante Bwana Yesu kwa ajili ya watu hapa Arusha. Bwana ukawaonekanie sasa, Bwana usiwaache. Asante Yesu kwa ajili ya watu wa kule ziwani, Bwana usiwaache, Bwana usiwaache. Safari hii ambayo umeianza siku ya leo ya kukutumikia wewe, kukuabudu wewe, Bwana usiwaache kwenye familia zao, katika ndoa, kwa watoto wao, katika uchumi, Bwana usiwaache. Mimi ni mtumishi wako Bwana Yesu, na ninaomba kwa ajili yao usiwaache. Watu wa kwenye audio, Bwana usiwaache. Kule Dar es Salaam, Bwana usiwaache. Nchi za nje, Bwana usiwaache. Kule YouTube, Bwana usiwaache watu hawa. Kwenye video, Bwana watu hawa usiwaache. Kila mmoja Bwana Yesu, wakumbuke watu hawa Bwana, washike mkono. Inua watu wengine ambao e Bwana watawavukisha kama ambavyo ulimwachilia Yesu aje tuvukishe. Nami naomba leo hii watu wako Bwana ukawavukishe kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen, amen, haleluya. Naomba tukae. Bwana asifiwe sana. Tunapoomba haya maombi, haya maombi hayaendi bure. Kuna kitu Mungu anafanya, na pia wengi wenu kabisa mmemshuhudia Mungu akiwatendea kabisa. Mungu anapokutendea, ongeza spidi, ongeza kasi. Mungu anaanza na kupa unafuu, unafuu wa maisha. Kama ndoa yako ilikuwa na shida kila wiki mnagombana, shangaa tu leo mnakaa mwezi hamgombani, unafuu unaanza kuingia. Ongeza spidi, usimwache Mungu. Kule kwenye video YouTube, kwenye audio na wote hapa tumshike Mungu vizuri. Na mimi ni Mungu amenipa nafasi kukaa mbele yenu hapa kuwaongoza, na nia yangu ni njema. Wakati mwingine naomba hii niongee kwa sababu tangu wiki iliyopita nashuhudiwa kusema hili. Kuna wakati kabisa hapa nitaongea maneno magumu sana. Nia ni kukusaidia. Nasikia eh? Biblia imeweka wazi, kuna ubatizo wa maji na wa moto, si ndio? Kuna kuokolewa kwa neema na kwa moto. Kuna wakati lazima hapa niongee tu maneno ya moto ya kuunguza, ya kuchome, ili kusaidia kutoka uliko. Narudia tena, kule kwenye YouTube, kwenye audio na video, kila neno ninaloongea hapa, mimi siokoti maneno, nasema yale ambayo Mungu amenituma, na nikiongea hapa, nia ni kuwasaidieni. Wiki iliyopita No, wiki tarehe ngapi leo? Tarehe 14, ni mwezi wa sita. Nilishuhudiwa kabla kwanza haya maombi ya siku 45 haya, nilishuhudiwa kabisa. Kuna mtu ambaye na huyu mtu huwa anafuatilia kwa njia ya YouTube huko. Tena kabisa akaniandikia message, akaongea tu vizuri, mimi nikamuelewa kwamba huyu maneno ambayo nimelitoa limemchoma, yani limemuunguza, ambako ule ni moto ambao mimi nimwachilia ili kumsaidia atoke pale alipo. Yeye ametafsiri vibaya sasa, katafsiri vingine. Sasa matokeo yake kamwacha Mungu. Nimeanza kuongea naye, naambia sikiliza, ukitaka niongee lugha yako sitakusaidia. Ukitaka nianze kukuongea kirafiki rafiki sitakusaidia. Ni bora mimi nikufokee, ni bora mimi niongee neno ambalo litakuumiza kweli, lakini nitakuvusha, kuliko niongee neno lenye upole kupitiliza, maana upole ni kiasi kupitiliza, alafu ubaki hapo hapo. Basi baada ya hapo akaniambia, mtumishi, basi naomba tu unisamehe, ukweli nimewaza vingine. Hata pia wale ambao mmeona video ya jana ya unabii ule kutimia wa Polepole, pia kuna watu pale kabisa pale pia umeandika kwamba tulifikiria wewe ni mtumishi nini kama hao wengine feki, lakini kweli leo tumeamini. Umeona eh? Lakini wakati nasema haya maneno watu walikuwa kama yani hawaamini. Kwanza tu ile video ukifuata ile ambayo ile ya mwanzo, wakati nasema ilikuwa ina maneno makali sana, makali sana, lakini wale wale leo wafanyaje? Kwa hiyo haya yanayoongea hapa ni kwa msaada wako. Kwa hiyo pokea maneno hayo na Mungu atakwenda kukusaidia. Haleluya. Basi tunafika mwisho wa ibada yetu ya leo. Leo kidogo kidogo tumechelewa kuanza kwa sababu ya kuna majukumu nilikuwa nayo, lakini Mungu ni mwema. Kesho tutaendelea hapa. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu hapa Arusha, watu wa audio Ziwani na watu wa audio mikoani na nchi zingine. Asante Yesu kwa ajili ya watu wa kule kwenye video, kule Iringa, kule Buza, kule Kilimanjaro, watu wa kule YouTube na hapa Arusha kwa ujumla wetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo, kwa nguvu zako. Bwana Yesu, naomba usiku wa leo Baba akaseme nasi kwa njia ya ndoto, tufunulie yale ambayo tuyajui, na yule malaika wako ambaye ni wa habari, malaika Gabrieli atukumbushe yale ambayo Bwana anasema nasi, ili Bwana tukuendee wewe katika utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya sadaka ya huyu mama na ya huyu baba ambaye anaachilia mahali hapa, Bwana ukambariki, Bwana ukamwinue, usimwache, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Basi kule kwenye mtandao, kule YouTube kuna namba yetu kabisa inapita hapo vizuri, na tuna benki ya Equity kwa hapo. Basi unaweza ukaachilia vizuri hapo sadaka yako vizuri, na Bwana atakubariki sana. Basi.